Sisi wenyewe lakini na vizazi vyetu vijavyo, lazima tuvisomeshe, wapate elimu, wafahamu, wajue hichi ambacho wanataka kukifanya. Yako mambo ambayo yanafanyika kwa sababu ya kutokujua, lakini kutokujua kule hakusababishi kwamba sie tuwe salama na huu wajibu wetu wa kutafuta elimu. Na wajibu huu unakuja wapi? Wajibu huu, watukufu wa Islamu, unakuja kwa sisi wazazi. Tuna vijana wadogo hawa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameturuzuku, lakini hawa tuhakikishe kwamba tunawatendea haki, na haki ya msingi ya kwanza ni kuwapa elimu. Ni afadhali uwe huna pesa benki, lakini kijana ana elimu, na kuwa na fedha ile si hakiba. Hakiba ni elimu, maana ataendelea kuitumia wewe ukiwa hai, na hata wewe ukiwa hupo, ukishafariki, yeye ataendelea kuitumia na elimu ile itaendelea kuwanufaisha wengine. Nchi yetu hii tunaishi kwa alhamdulillah amani na utulivu na mashirikiano makubwa, na kuombeni sana tuendelee kuiombea dua nchi yetu, kila mtu kwa nafasi yake, pahala popote ulipo. Mashehe saa nyingine wanapiga madarsa msikitini au tukimaliza kusali ama whatever, muda wowote, hata binafsi ndani ya nyumba tujitakie kheri, na hivyo ndio tunavyotakiwa tujitakie kheri sisi wenyewe binafsi, lakini tutakie kheri nchi yetu, lakini pia tumtakie kheri sana rais wetu. Nia ya kiongozi wetu huyu ni njema kabisa, na nia ni kuhakikisha kwamba sote tunaishi kwa salama, lakini kwa mafanikio makubwa sana. Sasa kwenye mazuri siku zote hakukosi mambo ya hapa na pale. Basi kitu kizuri ambacho kitatuweka salama na hili ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kheri na ya dua, ili Mwenyezi Mungu ampe nguvu aweze kuyasimamia yale ambayo amekusudia kuyatekeleza.
Watu huendeana na kusalimiana, na wengine hutoka maeneo ya mbali wakachagua misikiti mbalimbali kwa ajili ya kufanya ibada zao, kwa ajili ya kuunga udugu wao. Haya yanayofanywa kuondoka mtu kwenda kumtembelea mwenziwe, haya yote yana thawabu. Watu waliyafahamu hayo, ndio maana wakawa wanayafanya, na ndio unaona wanahama baina ya misikiti na misikiti, baina ya vijiji na vijiji, kwa ajili ya kuunga udugu. Ni ile asili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.